Ongea na wenzetu. Asante sana, karibu.
Asante sana mheshimiwa. God is good. Najua masaa imesonga sana, ni saa 7. God is good and all the time. Asante sana. Mimi kwa majina ninaitwa MP Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South. Kitutu Chache South ni Kisii County, Kisii Town. Kwanza narudisha shukrani kubwa kwa kanisa hili kwa kutukubalia tuweze kuja kuabudu nanyi, na pia nimrudishie ndugu yetu Gavana Kang'ata wa Barua, asante kwa kutuleta hapa Nyahururu. Na pia niseme mimi nilikuwa advisor wa Dr. William Samoei Ruto, na Dr. William Samoei Ruto wakati huo alituhadaa. Tulikuwa wakati huo tunatembea na Biblia kubwa sana kwa mikono yetu. Hiyo Biblia ndio tulitumia kuhadaa watu, haswa wale wanaomcha Mungu, wale wanaomwogopa Mungu, waweze kufikiria uongozi huo wake ungeweza kututoa bottom utulete up. Ni wangapi hapo wametoka bottom wakakuja up? Katika Biblia inasema in Proverbs chapter 20 inasema, "When the righteous are in power, the people rejoice." Wakati viongozi wazuri wako kwenye uongozi, raia wanafurahia, lakini wakati viongozi wabaya wako kwenye uongozi, raia wanaumia. Na ndio sasa hapa Kenya sisi wote tunaumia. Nakumbuka wakati mmoja karibu nilikuwa namshika minister wa health ambaye ni Duale, nilikuwa karibu nashikana na yeye shati kwa sababu wameharibu mambo ya afya katika nchi yetu. Hawa watu wameharibu mambo ya education. Hawa watu wameharibu uchumi. Ama kuna watu hapa ambao maisha yao yamebadilika? Iko wale maisha yao yamebadilika? Na ndio sisi tumesema kule Kisii tulikuwa na by election last year November, tulijikakamua, pesa ililetwa, vitu ililetwa mingi, lakini sisi tuliungana, tukashikana na tukaamua lazima tumshinde William Ruto, na tulimshinda by election zote zilikuwa tatu. Na ndio nawaomba watu wa hapa Mlima Kenya, watu wa hapa Central, tunawasihi, there is a by election coming up hapa Ol Kalou, na hii by election William Ruto ametumia nguvu zote, ametumia nguvu zote za serikali, and he is obsessed with creating a fake perception ati yeye ndiye ako na nguvu, ati yeye ndiye anapendwa. Kama unapendwa kama wewe William Ruto, mbona unaletea watu gas, unaleta pesa, unaleta mpaka boat hapa? Mko na lake, amewaletea mpaka lake, amewaletea boat hapa. Ndio mimi nawaomba tafadhali, we want to expose the rot ya hii serikali, na rot ya hii serikali ni vizuri tuanze na hii kampeni ya hapa Ol Kalou. Chukueni pesa hizo, msikatae, lakini muonyeshe kwamba mmebadilisha hii mlima yote, na tumesema ni one term. Sisi tumeungana, na vile nimekuja leo pia nimeleta salamu za Dr. Fred Okengo Matiang'i. Wangapi wanapokea salamu yake? Na pia vile Mheshimiwa Caroli Omondi amesema, pia tuko na salamu za kijana mwenzetu ambaye anajiita Mimi ni Sifuna. Wangapi wanapokea salamu za Sifuna? Na pia vile vile amesema tuko na salamu za Babu Owino. Mnamjua Babu Owino? Wangapi mnapokea salamu zake? Babu Owino ni kijana wetu hapa, ametoa msichana wake hapa kwa mlima. Kwa hivyo tunasema asanteni sana, na ningependa kumaddress William Ruto kwa hii makamera. Wewe William Ruto, you have messed up our country, you have messed up the economy, you have messed up the health sector and education. We are telling you, we will not allow you one extra minute in power in 2027. You can continue hoodwinking Kenyans, but we have passed that Rubicon. Wewe umetunyanyasa na tunakuambia we will send you home to Sugoi in 2027. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa ningependa kumwita Mheshimiwa Oundo aje aseme, alafu atamuinvite Mheshimiwa Barongo, Barongo atamuinvite Kimilu, alafu Kimilu atamuinvite Mheshimiwa Onyonka.
Asanteni sana.
Kanisa, waumini wote na wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni mbunge wa Funyula katika kaunti ya Busia. Mimi ndio mbunge wa Nkomudi ambaye alikuwa vice president wa President Mwai Kibaki. Nakuja hapa kuleta salamu za watu wa Busia na watu wa Mulembe Nation kwa ujumla, nikisema tulifurahi sana kupata nafasi kuja kuabudu hapa. Tumefurahi sana kuungana na nyinyi kufanya maendeleo ya kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sisi tukikuja hapa, Linda Mwananchi ilianzia Busia. Mimi nilikuwa kwanza kufanya mkutano wa Linda Mwananchi, na nilipokuwa Busia tulisema lazima tutaunganisha Wakenya wote pahali walipo, tuhakikishe tumekomboa nchi yetu ya Kenya. Nikikuja hapa ni kuomba watu wa Mount Kenya. Mimi haswa ni mwanachama wa ODM. Nilipigia kura Baba Raila Amolo Odinga, sikupigia kura Ruto, hapana, kwa sababu nilikuwa nimejua maovu yake, nilikuwa najua matendo yake mabaya, na baba alituambia ni mtu mbaya, ndio maana sikumpigia kura. Ninyi watu wa Mount Kenya ndio mlimpigia kura kwa wingi. Tena tunakuja hapa siku ya leo kuwaomba tuweke bidii, tufanye bidii, tukomboe Kenya, na tutakomboa Kenya tukipiga kura na kutoa Rais Ruto katika ofisi, kwa sababu yeye ndiye chanzo kikubwa ya ile matatizo yote tuko nayo hapa Kenya. Yaani uongo, walikuwa wanatembea na Mheshimiwa Kibagendi kama amebeba Biblia, wanatuambia sijui nini nini. Mara mwisho walipomaliza kupiga kampeni wakasahau Biblia, wakaanza kukandamiza wananchi wa Kenya. Tukisimama hapa, hali ya maisha imekuwa ngumu, lakini nataka kuhakikishia sisi kama wananchi, sisi kama Linda Mwananchi, sisi serikali ya Linda Mwananchi tutaenda kufanya kazi ambayo inajali maslahi ya wananchi. Hilo ndio jukumu letu kubwa, ambayo inajali maslahi ya wananchi. Bei ya maisha, gharama ya maisha lazima ishuke chini. Sisi hatuna mengi ya kusema, lakini tutaungana sisi kama watu wa Busia, watu wa Mulembe Nation. Tuna kijana yetu Edwin Sifuna, tumempatia ruhusa aende aungane, aongee na wale wote ambao wana nia njema, nia ya kutoa Ruto katika mamlaka. Kwa hivyo akikuja hapa kuongea na ndugu yangu Bwana Rigathi Gachagua, tafadhali tufungulie mlango waongee. Akienda Ukambani aongee na Kalonzo Musyoka, tafadhali afungulie mlango aongee. Akienda Kisii aongee na Dr. Matiang'i, tufungulie mlango aongee. Kwa mengi na machache hayo, nasema asante sana kwa sala zenu, muendelee kutuombea tuking'ang'ana kukomboa nchi. Karibu sana ndugu yangu.
Praise God. Jina langu ni Barongo Obadia. Mimi ni mbunge wa Bomachoge Borabu, moja kati ya constituencies 9 ambazo zinajumlisha Kisii County. Kwanza kabisa nataka kushukuru wakina mama kwa namna ambavyo mlituonyesha upendo hapa mbele wakati ambapo mlifanya ile dance ambayo ilikuwa hapa. Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Yangu yatakuwa mawili. Hapa Ol Kalou kuna macandidates wengi wanatafuta kiti. Tunajua candidate mmoja ambaye baba yake ni tajiri kupindukia, na kuna candidates wengine pale ambao pengine baba zao hawana utajiri wa namna kama ya huyo mwingine. Sasa na wao wakirudi nyumbani wanashangaa, hivi itakuwa namna gani? Kwa sababu hii competition ya kutafuta uongozi kikatiba inafaa kuwa sawa, inafaa kuwa fair. Sasa ikiwa moja candidates mkubwa wake ako na all manner of things, anafanya kuhonga Wananchi kwa namna yoyote. Hiyo election iko fair kweli? Haiwezi kuwa fair. Hawa wengine ambao wakubwa wao ama baba zao si matajiri watapiganiwa na nani? Kwa sababu mimi naomba wacha wao na wao wajivunie nyinyi wananchi kama wakubwa wao, muwafute machozi. Wameshaona mengi ya kushangaza sana. This election is not fair at all. Na it can only be fair if the people choose to align with these candidates who are looking for this leadership kwa njia ambayo ni sawa. Jambo la pili, tunataka kufanya siasa ambayo ni siasa ya amani. Kila mtu aje na nyanya zake, auze nyanya zake.